Tulifanyika wenye dhambi kupitia Adamu, part 2. So ni swali na tunajibu. Tulifanyika wenye dhambi kupitia Adamu? Maana kumehubiriwa sana kwamba tulikuwa wenye dhambi kupitia Adamu. Haleluya. Nasikia tulirithi dhambi za Adamu. So swali linakuwa ni kweli? Msemo huo ni kweli? Msemo huo ni kweli kwamba tulirithi dhambi za Adamu? Yaani mwingine akatenda dhambi, wewe ukahesabiwa kuwa mwenye dhambi. Ni kweli? Unasikia utubu dhambi za mababu. Itakuwaje babu katenda dhambi alafu wewe ukapata consequences, ukapata matokeo, wewe ukahesabiwa kuwa mwenye dhambi kwa mtu kwa wakati ambapo hujatenda? Haleluya. So tunachambua na kutaka kujua kabisa neno la Mungu linasemaje kuhusu dhambi. So tumetoka mbali na tunaenda mbali. 1 Corinthians chapter 6:17 inasemaje? 1 Corinthians chapter 6:17. Tunaendelea tu na huo uchambuzi, ni mfululizo ambao tunaendelea kuona na tutachambua mambo mazuri huku mbele kabisa. Unasikia maandiko yanasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tutachambua kwa kina na kujua kabisa mwandishi alimaanisha nini aliposema hivyo.
Korintho wa kwanza 6:17. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Kanisa la Kristo ni kuwa roho moja pamoja naye. Haleluya. So hii ni ndoa ya Kristo na kanisa. Anazungumzia ndoa ya Kristo na kanisa. Maana tumepokea roho ya Mungu ndani yetu. So tuliona ndoa ambayo Musa alinena kwayo, alikuwa anazungumza ndoa baina ya kanisa na Mungu na mwanadamu, ama Kristo na kanisa, Kristo na mwanadamu. So roho ya Mungu na roho yako zimekuwa moja. Huu ni muunganiko wa milele, hauwezi ukatenganishwa. Manake roho ya Mungu na roho yako zimekuwa moja. Huu ni muunganiko wa milele, hauwezi ukatenganishwa. Hauwezi ukatenganishwa. So tulipokea roho ya Mungu katika ufufuo wa Kristo. Ni lini tulipokea Roho Mtakatifu ndani yetu? Ni wakati wa ufufuo wa Kristo, ni siku ya ufufuo wa Kristo. So tulipokea roho ya Mungu katika ufufuo wa Kristo. Tukaunganishwa tukawa kitu kimoja, tukaunganishwa tukawa kitu kimoja. So tumeshiriki DNA, tumeshiriki DNA moja, tumeshiriki DNA moja na Mungu, tumeshiriki utambulisho mmoja pamoja na Mungu. Haleluya. So alipo Mungu huwezi ukakosa mwana pale, huwezi ukakosa waamini pale, maana mahali ambapo Mungu yuko hapo na sisi tumekaa pale. Haleluya. So ukisikia maandiko yanasema kwamba utaketishwa pamoja na wakuu, alafu unafikiria ni wafalme wa dunia hii, unakuwa umeliwa. Tumeketishwa pamoja na mkuu, tumeketishwa pamoja naye. Haleluya. Mwanzo 2:18, Mwanzo 2:18
Mwanzo 2:18.
na 8.
Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, tamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Si vema huyu mtu afanye nini? Awe peke yake. Si vyema huyu mtu awe peke yake. Msaidizi manake yeye ana nguvu kuliko wewe. Kama unaandika hiyo tuandike. Maana Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. So neno msaidizi pale manake ni aliye na nguvu kukuliko, ama aliye na nguvu kumliko Adamu. Msaidizi manake ni aliye na nguvu kukuliko wewe. So pale Mungu alikuwa anazungumzia msaidizi ambaye ni aliye na nguvu kumliko Adamu ama Adamu. Haleluya. So ni aliye na nguvu. Maana kuna kitu umeshindwa. Haleluya. Maana kuna kitu umefanya nini? Umeshindwa kufikia.
Kuna kitu umeshindwa kufikia. So unahitaji msaidizi ili uweze kuwa kama vile inatakana. So Kristo ni zaidi ya kanisa. Aha, Kristo ni nini? Kristo ni zaidi ya kanisa. Kristo ni zaidi ya kanisa. So Kristo ndiye msaidizi. Kristo ndiye msaidizi. So nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ilikuwa ni lugha ya picha kuzungumzia Kristo. Msaidizi huyo ni Mungu mwenyewe. Kristo, unaelewa unapozungumzia Kristo manake ni Mungu alifanyika mwili. Mungu alifanyika mwili akafa, akafufuka. So msaidizi pale ni Kristo. So Luka hiyo Musa alizungumza akinena kuhusu ahadi ya Mungu. Alikuwa anazungumzia ahadi ya Mungu. Hivyo kwa Biblia msaidizi ni mtu aliye more powerful than you. Kwenye Biblia anapozungumzia msaidizi manake ni mtu ambaye ana nguvu kukuliko wewe. Sio kama tunavyoelewa kwa lugha zetu. Sio kama tunavyoelewa kwa lugha zetu. Kwa lugha zetu sisi tunajua msaidizi ni mtu ambaye ana mapungufu. Mimi nina nguvu kumuliko, yeye anakuja kuniinua mahali ambapo nimeshindwa. Sio hivyo. Kwenye Biblia msaidizi ni aliye na nguvu kukuliko wewe. Kwamba msaidizi ni mtu ujue kwenye akili zetu tumesema msaidizi ni mtu wa kukusaidia, yani bado yeye ni mdhaifu tu. Haleluya. Lakini kwenye Biblia msaidizi pale si mtu ambaye ni mdhaifu, ni mtu aliye na nguvu zaidi yako. Haleluya. Soma mstari wa 16 na mstari wa 17.
16 ya Mwanzo 2. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema,
So ilikuwa ni agizo. Haleluya.
Amen.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema nini?
Matunda ya kila mti wa bustani waweza kula.
So matunda ya kila mti. Asikia. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema matunda ya kila mti. Amesema miti. Amesema miti. Mti. Huo mti una matunda, ule matunda yake yote. Si ni kwa lugha kawaida tu. Anazungumzia mti ambao una matunda. So usienda kwenye mti huo alafu baadhi ya matunda ukakula na matunda mengine ukatupa nje. Anasema matunda ya kila mti. Mti huo mmoja matunda yake yote unahitaji wewe. Unahitaji, anakufaa wewe. So anasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Kila mti anazungumzia hapo ni mti mmoja, si kwamba kuna miti. Anazungumzia mti mmoja ulio na matunda. So anasema hivi, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Utakufa hakika. So Mungu alimwagiza Adamu. Mungu alifanya nini? Alimwagiza Adamu. Alimwagiza Adamu. Sasa sikia, mtu alipoumbwa, yani ama mtu aliumbwa kwa namna ya, alikuwa ameumbwa kwa namna ya, alipewa mwili, eh? Si alipewa mwili. Aliumbwa kwa namna ya mwili kabisa, alikuwa na mwili wa udongo. So aliumbiwa na kitu kinachoitwa utashi. Mtu alipoumbwa kwa namna ya mwili, ndani yake aliumbiwa kitu kinaitwa utashi. Nafikiri nimeshaifundisha kuhusu utashi. Aliumbiwa kitu ambacho kinaitwa utashi. Mungu alimpa mwanadamu kipawa kinachoitwa utashi. Utashi nafikiria ndio will, yani willing, uchaguzi. Uchaguzi unatokea pale, free will, yani unajichagulia mwenyewe, unafanya maamuzi yako kutokea kwa utashi. Kwamba unaweza kufanya au ku-exercise his free will. Mungu alipomuumba mwanadamu kwa jinsi ya mwili, alimuumbia kitu, alimpa zawadi inaitwa utashi, kwamba anaweza kufanya au ku-exercise his free will. Ku-exercise his free will. Yaani alikuwekea utashi ili ufanyie kazi. Ufanyie kazi. Uwe na maamuzi kama mwanadamu. Hakuumba mwanadamu akamfanya awe robot. No, no, no. Unatumia utashi wako kufanya maamuzi. Kama unaandika, andika hivyo. Unatumia utashi wako ili kufanya maamuzi. Na wewe unaelewa maamuzi, maanake hakuna mtu anakuamulia, lakini mtu anakuonyesha kilicho chema na matokeo ya kutochagua kilicho chema, alafu wewe mwenyewe uamue vile utakavyoamua. So hapa Musa anachatili jambo kuhusu mwanadamu aliyekuwako mwanzo. Musa anachatili jambo kuhusu mwanadamu aliyekuwako mwanzo. Maana anasema hapo Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu, huyo mtu. Asemi watu hapo, anasema mtu. Maana hapa Adamu bado hawajaumbwa hapa bado, hawajaumbwa. Hawa anazungumzia mtu mmoja. Maana hawa bado hawajaumbwa, hawa anaumbwa huku mbele. Sasa Musa alikuwa anachatili jambo kuhusu mwanadamu aliyekuwako mwanzo. Na anachatili hali ya mwanadamu alivyokuwa. Na anachatili hali ya mwanadamu alivyokuwa. So andika notes zako vizuri. Anachatili hali ya mwanadamu ilivyokuwa. Anachatili hali ya mwanadamu ilivyokuwa. Hivyo ni wazo la Mungu kwamba Mungu afanyike mtu. Ni wazo la Mungu kwamba Mungu afanyike mtu. Awe mtu. Mungu awe mtu. Andika hivyo kwamba ni wazo la Mungu kwamba Mungu afanyike mtu, awe mtu, ili mwanadamu amtegemee huyo mwanadamu anayeitwa Mungu. Ni wazo la Mungu kwamba Mungu afanyike mtu, awe mtu, ili mwanadamu amtegemee huyo mwanadamu anayeitwa Mungu. Narudia tena. Ni wazo la Mungu kwamba Mungu afanyike mtu, awe mtu, ili mwanadamu amtegemee huyo mwanadamu anayeitwa Mungu. Mwanadamu ategemee huyo mwanadamu anayeitwa Mungu. Sasa Mungu alimwachia Adamu kufanyia kazi utashi wake kwa kukula matunda ya kila mti wa bustani. Mungu alimwachia Adamu kufanyia kazi utashi. Utashi ni free will, ni will, utashi. Utashi wake kwa kukula matunda ya kila mti wa bustani. Mungu alimwachia Adamu kufanyia kazi utashi wake kwa kukula matunda ya kila mti wa bustani. Lakini Adamu hakula hayo matunda, hakula hayo matunda. Adamu hakula matunda aliyoagizwa na Mungu. So, naweza sema lakini Adamu hakula hayo matunda. Mungu alimwachia Adamu kufanyia kazi utashi wake kwa kukula matunda ya kila mti wa bustani. Lakini Adamu hakukula hayo matunda. Adamu hakukula hayo matunda. Kwa hiyo Adamu hakukula chakula ambacho Mungu alikuwa amekusudia akile. Hivyo Adamu, ama kwa hiyo Adamu Hakukula chakula ambacho Mungu alikuwa amekusudia akile. Nimesema hivi. Mungu, nilisema ni wazo la Mungu kwamba Mungu afanyike mtu, awe mtu ili mwanadamu amtegemee huyo mwanadamu anaitwa Mungu. So Mungu alimwachia Adamu kufanyia kazi utashi wake kwa kukula matunda ya kila mti wa bustani. Lakini Adamu hakukula hayo matunda. Kwa hiyo Adamu hakukula chakula ambacho Mungu alikuwa amekusudia akile. Adamu hakukula chakula ambacho Mungu alikuwa amekusudia aweze kukila. Narudia kusema kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu kwa jinsi ya mwili, alimwekea utashi. Na Mungu hakumuumba mwanadamu awe robot. Mungu hakumuumba mwanadamu kwamba mimi ndio nitamcontrol mwanadamu, nikitaka afanye hivi anafanya, nikitaka kumpeleka hivi a. Alimuumba ili akampa kipawa kinachoitwa utashi. So mstari wa 18 wa Mwanzo 2. Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. So Adamu hakukutana au hakufanana na msaidizi aliyeumbiwa wa kufanana naye. Andika vizuri hivyo. Andika kwamba hiyo ni mstari wa 18. Ni mstari wa 18 wa Mwanzo 2. Adamu hakukutana. Adamu hakukutana au hakufanana na msaidizi aliyeumbiwa wa kufanana naye. So mtu asikwambie Adamu alifanana na Mungu. Adamu hajawahi fanana na Mungu. Mungu alitaka Adamu afanane naye kupitia Kristo, kupitia Injili. Lakini Adamu hakakataa, hakukubali, hakutaka, Hakukutana na huyo msaidizi ambaye Mungu alikuwa amemuumbia wa kufanana naye. Manake msaidizi wa Adamu hakuwa Hawa, bali alikuwa awe ni Mungu mwenyewe. So Adamu hakukutana au hakufanana na msaidizi aliyeumbiwa wa kufanana naye. Hivyo tunafanana na Mungu katika Kristo pekee, sio zaidi ya pale. Hivyo tunafanana na Mungu katika Kristo pekee, sio zaidi ya pale. So muamini anafanana na Mungu kupitia Kristo, sio zaidi ya pale. Tunafanana na Mungu. Tunafanana na Mungu katika Kristo pekee, sio zaidi ya pale. Adamu hakuamini Kristo, hakuamini ahadi ya Mungu. Maanake alichagua kutofanana na Mungu. So waliomwamini Kristo wamefanana na Mungu kupitia nani? Kristo Yesu. So Adamu hakuwa God's image. Hallelujah. So ukisikia kwamba tumeumbwa katika mfano na sura ya Mungu, ni ndani ya Kristo, sio nje ya Kristo. Hallelujah. Maanake sura na mfano wa Kristo si damu na nyama, bali ni kazi ambayo Kristo amefanya. So mtu pekee aliyechukua sura na mfano wa Mungu alikuwa ni Kristo peke yake. So baada ya Kristo kufa na kufufuka, wote waliosaliwa kupitia ufufuo wa Kristo wakachukua sura ile ile. Haleluya. So tumechukua sura ya Mungu kupitia Kristo. Haleluya. So mtu ambaye hajaamini habari za kufa na kufufuka kwa Kristo pamoja na kutukuzwa kwake, yeye hajafanana na Mungu. Haleluya. Yeye hajafanana na Mungu. Hivyo Adamu hakufanana na Mungu. Haleluya. Hiyo nataka uliweke kwenye akili. Adamu hakufanana na Mungu. Adamu, narudia kabisa, Adamu hajawahi fanana na Mungu. Alikataa, alichagua kutofanana naye. So Adamu hakuungana na msaidizi wa kufanana naye. Adamu hakuungana na msaidizi wa kufanana naye.
Adamu hakuungana na msaidizi wa kufanana naye. Japo na watu wanasema Adamu aliokolewa baadaye, lakini tutaendelea kuona kwenye fundisho hili kama kweli huko mbele Adamu aliokolewa. Lakini mpaka mahali tulianza na tumefikia, Adamu hakuungana na msaidizi wa kufanana naye. So Adamu alikataa kipawa cha Mungu. Adamu alikataa kipawa cha Mungu. Andika hivyo. Adamu alikataa kipawa cha Mungu ambacho kimeandikwa John chapter 3:16, kama tunaweza kusomewa. Adamu alikataa kipawa cha Mungu hapa John 3:16. Adamu alikataa hicho. Adamu alikataa kile ambacho kimeandikwa John chapter 3:16. Adamu alikataa. Inasemaje? Kwa maana
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
so tangia mwanzo Mungu aliupenda ulimwengu.
Aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee.
So amesema kila mtu afanyaye nini?
Amwaminie
Amwaminie. So Adamu alichagua kutomwamini nani? Mwana wa Mungu.
awe bali hawe na uzima wa milele.
So Adamu alichagua kutokuwa na nini? Maana uzima wa Mungu ndani yetu ndio mfano wa Mungu ndani yetu, ndio asili ya Mungu ndani yetu. Haleluya. So Mungu alipokuwa anamwambia nitakufanyia msaidizi wa kufanana naye, alikuwa ni Kristo. Msaidizi huyo alikuwa ni Kristo. Mungu alipokuwa anamwambia Adamu kwamba nitakufanyia msaidizi wa kufanana nawe, manake alikuwa anazungumzia alipokuwa anasema nitakufanyia msaidizi wa kufanana naye, alikuwa ni Kristo. Maana Adamu ndio alikuwa afanane na Kristo, sio Kristo afanane na Adamu. Ilikuwa ni Adamu afanane na Kristo ambaye ni Mungu. Haleluya. So Adamu hakumwamini Kristo. Adamu hakumwamini Kristo. Adamu hakumwamini Kristo. Wokovu sio mpango wa Mungu baada ya mwanadamu kuanguka. Wokovu sio mpango wa Mungu baada ya mwanadamu kuanguka, bali ni jambo la tangu milele, kabla dhambi kuingia ulimwenguni. Wokovu sio mpango wa Mungu baada ya mwanadamu kuanguka, bali ni jambo la tangu milele kabla dhambi kuingia ulimwenguni. Waandike hivyo tuku mbele, utajua ni kwa nini tunasema hivyo. Wokovu sio mpango wa Mungu baada ya mwanadamu kuanguka, bali ni jambo la tangu milele kabla dhambi kuingia ulimwenguni. So kabla ya dhambi kuingia ulimwenguni, Mungu alikuwa ameshakusudia wokovu. Alikuwa ameshakusudia. Ulikuwa ni mpango wa Mungu kumwokoa mwanadamu. Mwanadamu alipoumbwa katika mwili hakuumbiwa uzima wa milele ndani yake. Ilikuwa ni atachakua huo uzima, uwe ni uamuzi wake, afanyie will yake, afanyie free will yake kazi. Haya, mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni elimu ya utukufu. Mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni elimu ya utukufu. Nakumbuka tukijifunza elimu ya utukufu wakati Paulo anaambia Wakorintho, alizungumzia nuru ambayo ni elimu ya utukufu. Mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni elimu ya utukufu. Elimu ya utukufu wake katika Kristo. Mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni elimu ya utukufu wake katika Kristo. Ni elimu ya utukufu wake katika Kristo. So Adam alikataa hiyo elimu. Adamu alikataa hiyo elimu. So alikataa uzima wa milele. Aha, narudia. Mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni elimu ya utukufu wake katika Kristo. Na Adamu alikataa hiyo elimu. Hivyo alikataa uzima wa milele. Narudia.
Mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni elimu ya utukufu wake katika Kristo. Na Adamu alikataa hiyo elimu. Alikataa hiyo elimu. Hivyo alikataa uzima wa milele. Adamu alikataa uzima wa milele. Mti ni lugha ya picha. Mti ni lugha ya picha. Anapozungumzia atakula matunda yote, atakula matunda yote ya mti, matunda yote ya mti wa bustani. So mti ni lugha ya picha. Mti lugha ya picha Musa alitumia kuelezea elimu. Mti ni lugha ya picha Musa alitumia kuelezea elimu. Mti ni lugha ya picha Musa alitumia kuelezea elimu. So ukisoma mti wa uzima ama mti wa ujuzi wa mema na mabaya, usifikirie kulikuwa na miti literal. Alafu unagusa hapa kando hivi ili uone betri imefikia kiasi gani, isikate tu papo. Unafanya hivyo kidogo, unaona moto imefikia kiasi gani, isikate tu papo. Hapo nataka tuwe makini hapo, hichi chenye tunasema sasa, uwe makini. Maana mti wa uzima tuliambiwa ni matunda, Adamu alikula matunda, wengine wakatuambia Adamu alikula kuna picha tofauti tofauti ambazo nyinyi mnaelewa, mlishahubiriwa. So singoje niseme tena kwa undani sana, wewe unaelewa. Mojawapo wa matunda tuliambiwa ni matunda ya kawaida. Adamu alikula kabisa matunda ya kawaida. Na kuna pia matunda nyingine ambayo tuliambiwa Adamu alikula. Sasa mimi nashindwa kama hiyo ndio ilikuwa tunda, na kwa nini bado leo inakuliwa? Haleluya. Si leo inakuliwa.
Sana.
Kwa nini i-affect watu leo na wakati ule ili affect? Kwani wakati ule Mungu alikuwa amekataa, alafu wakati huu ndio amehalalisha?
Alisema Hawa hakuwa amekomaa.
Ati alisema watu wamekoma. Na watoto walikuwa watapatikanaje? Kupitia mdomo watapikwe. Unajua kuna vitu zingine ukikaa chini mtu akikuhubiria ati tunda lilikuwa kitu fulani, ukikaa chini ukianza kufikiria vizuri unaweza kuta anakutanganya tu, si ni kweli? Na tulitanganywa hivyo by the way. Ati mti ni mwanadamu, tunda liko katikati. Ai! Na ilikuwa inaingia wakati ule ambako unasema true kabisa. Pastor, you preach the gospel. Umekonga ufunuo wenyewe sana.
Revelation.
Mpaka unamtafuta huyo pastor unasema sijawahi sikia hii kitu tangu nimesaliwa. Wewe ndio umehubiri kitu cha kwanza mimi kusikia na kimeingia kabisa, naona ni kweli kabisa. Ai ai ai. Kumbe bwana unapakwa matope. So mti ni lugha ya picha ambayo Musa alitumia kuelezea elimu. So Musa alikuwa anachatiri elimu ya utukufu wa Mungu iliyo katika Kristo Yesu. Musa alikuwa anachatiri, tuandike, Musa alikuwa anachatiri elimu ya utukufu wa Mungu. Maana nimesema mti huo unasimamia elimu. So Musa alikuwa anachatiri kuhusu anachatiri elimu ya utukufu wa Mungu iliyo katika Kristo Yesu ambayo inaleta uzima wa milele ndani ya mwanadamu. Musa alikuwa anachatiri elimu ya utukufu wa Mungu iliyo katika Kristo Yesu ambayo inaleta uzima wa milele ndani ya mwanadamu ama ndani yetu. Unaitwa wokovu. Ndio wokovu. Huo uzima wa milele ni wokovu wetu, ni wokovu wa mwanadamu. Musa alikuwa anachatiri alipokuwa anazungumzia kuhusu miti ama mti, alipokuwa anazungumzia mti na matunda yake, alikuwa anachatiri elimu ya utukufu wa Mungu iliyo katika Kristo Yesu ambayo inaleta uzima wa milele ndani ya mwanadamu. Unaitwa wokovu wa Kristo, unaitwa wokovu wa Kristo, unaitwa wokovu wa Kristo. Fikiria tumeandika wote. Mwanzo 3:8 na 9. Tusomewe tu kwa haraka tuone tafikia wapi leo. Mwanzo 3:8 mpaka 9. Tufungue Biblia zetu, kama una Biblia unafungua unasoma.
Mwanzo 3.
8.
Na 9.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
So hawa jamaa wamesikia sauti wakaenda wakajificha wenyewe ati Bwana Mungu asiwaone. Serious.
Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi?
Tulikuwa tunahubiriwa miaka iliyokuwa nyuma. Leo Bwana Mungu anakuita. Leo uko wapi? Umejificha wapi wewe? Jana ulikuwa wapi? Kuna mambo umefanya. Umefanya Mungu amekuacha. Leo Mungu anakuuliza uko wapi? Uko hapo nyuma unanisikia na masikio yako. Umekula fungu la 10, hutaki kutoa. Bwana anakuuliza uko wapi? Uko pale, ulimsengenya jirani jana. Oh, na uko hapo nyuma unanisikia na unajua tu vizuri ni wewe. Bwana Mungu anauliza uko wapi? Na wewe unajua tu kusengenya wana, mtu hawezi kosa kunena kwa mwingine. Pia kuna vitu vinafanyikanga ambavyo huwezi ukavizuia hata ukafaulu. Kuna vitu huwa vinafanyika. Kuvizuia ni wewe kujifunza vyema. Haleluya. Sasa uko hapo bado unatetemeka mpaka wana unafanya hivi kama unaanza kujificha kwa mwingine hivi. Ananiona nini? Ananiona mimi ni maana amesema tu kabisa exact. Bwana Mungu, Adamu amesikia sauti, wameenda kufanya nini? Wamejificha Mungu. Sasa sikia, tunaona hata baada ya Adamu kutenda dhambi Mungu alimfuata. Nataka uelewe kitu kimoja. Mwanzo 3 tayari Adamu ametenda nini? Dhambi. Mwanzo 3 tayari Adamu ametenda dhambi. So tunaona kisha wakasikia sauti ya Mungu. So akiendelea hao, unaona kwa sababu wametenda dhambi, kuna kitu kilisababisha waende wajifiche. Tutakiona mbele. Maana huwezi jificha, si huku nyuma wanafanya fellowship. Anahubiriwa injili. Anafika mahali amekosea, amekataa kufanya kile Mungu amesema. Jamaa akafanya nini? Musa, hizi ni Luka za Musa by the way. Hizi ni Luka za Musa. Akaenda kujificha, manake ni nini? Ni mambo Musa alitumia. So usifikirie wewe unaweza jificha Mungu kweli. Utajificha Mungu ambaye ni roho, utajificha wapi? Paulo, si ni Paulo ama ni nani alisema kitu kwamba hata nikienda chini ya wapi wewe uko pale. Nikienda kuzimu wewe unaonekana kule. Yaani hakuna mahali Mungu hawezi fika. Mungu anafika area zote. Sasa hakuna mahali utajificha kwamba hata niona, hata huko Mungu atakuona tu. Haleluya.
Tena hapo ndio anaendelea anamuuliza kama alikula hiyo mtunda. Nataka kuniambia Mungu hakuwa anajua ameshakula.
Alafu wanaenda kujificha nini? Wanaona Mungu ataona wachakula. Mpaka Mungu anataka kumthibitishia kwamba amekula. Akasema, anasema Bwana Mungu akamuita Adamu, akamuita huko uko wapi? Akasema nilisikia sauti yako bustani, hiyo namba 10. Akasema nilisikia sauti yako bustani nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi. Ametambua kwa uchi. Kwa nini? Ametambuaje? Nikajificha. Akasema ni nani aliyekwambia ya kuwa u uchi? So kuna elimu fulani amepata ikashuhudia ndani yake kwamba ako uchi. Taona mbele. Je, umekula wewe matunda ya mti? Tunaona ni mti mmoja, si miti. Umekula wewe mti niliyokuagiza usiale? Hebu. Mti, umekula matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Maajabu.
So hapa picha ni kwamba matunda ndio ilikuwa, lakini mti ulikuwa mmoja.
Yeah.
So wale wanasema eti kulikuwa na miti, sasa mti wa uzima na mti wa nisikia mtu akisema kuna mti mbili, mti wa uzima
Na wa ujuzi wa mema na mabaya.
lakini hapa tunaona tu ana flow na mti
Mti. Maana kama kuna miti miwili, wa ujuzi na mti wa uzima na wa ujuzi wa mema na mabaya, na maana kwamba nani aliumba mti wa ujuzi wa mema na mabaya?
Mungu.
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 Na
Maana kama
alisema ulikuwa mwema, maana aliumba kila kitu akasema.
so inamaanisha kwamba Mungu ndiye aliumba. Kama kulikuwa na miti miwili, inamaanisha ni Mungu aliumba zote. Na kwa nini kama aliumba zote? Maana vitu vinavyo, maana kila kutoa kuliko kwema,
Kila kitolewacho kilicho kamili
kila kitolewacho
kinatoka kwa Mungu.
kwa Kwa Mungu. So Mungu anatoa kilicho chema, kilicho kamili, eh?
Eh.
So iwezi kuwa Mungu aliumba miti miwili alafu akuagiza kwamba usile mmoja na ule mwingine. Maana kila kinachotoka kwake anaagiza ukile, maana kiko sawa, kina unuru, kina uzima ndani yake.
So kama aliumba hata hiyo mti wa ujuzi wa mema na mabaya, angeagiza Adamu asikule kama alikuwa.
Asikule. Ya, maana itakuwa kwamba Mungu alitoa sumu pande nyingine.
Eh.
So Mungu ni mmoja, anatoa chema na kibaya.
Na kibaya.
Inawezekanaje hiyo? Kwa mti mmoja alafu Yesu anahubiri kwamba hakuna mti mwema huwezi toa matunda mabaya na mti mbaya huwezi kasalisha matunda mema ama mazuri.
Eh. Mazuri.
So Yesu amekanusha kabisa huko mbele hivyo vitu haviwezekani vyenye mnasema. Ati Mungu katoa mema tena katoa mabaya at the same time. Hapana. So hapa tunaona baada ya Adam kutenda dhambi, Mungu alifanyaje?
Alimfuata.
Alimfuata. So mtu akikwambia kwamba Mungu hawasikilizi wenye dhambi, hapo ni kweli kweli?
Uongo.
Adamu ametenda dhambi, Mungu anamfuata, anasema na yeye. Alafu mtu anakuambia Mungu hawasikilizi wenye dhambi, hiyo inaingiaje?
Dhambi. Hajui ni Mungu gani.
Yeye ni Mungu wapi? Huyo Mungu wake asikii wenye dhambi, huyo wake, si yule tunafundisha. Haleluya.
Amen.
Ni kama nisikia mtu ameposti hivi. Tunaposema Mungu wetu hana hasira na sisi, alafu wewe, yani tunaposema Mungu hana hasira, hana sijui nini, Mungu haui, wewe unakasirika. Wacha kukasirika. Kama wakwako ana hasira, anaua, wewe baki na Mungu wako ambaye anaua.
Kweli.
Lakini mimi nasema Mungu ninayemwelewa, ninayemjua aliye ndani yangu, haui, hana mauti.
Sasa wanasema we serve a jealous God.
We serve?
A jealous God. Mungu mwenye wivu.
Good.
Yeah, hiyo ni sawa.
Sawa. Haina shida.
Haina shida, msemo huo ni mzuri.
Lakini ana wivu aje?
Ana wivu kani.
Ana wivu mgani?
Maana ona mama, kuna wivu mara ngapi? Mbili. Kuna wivu kwamba sitaki uendelee. Kuna wivu kwamba na negative, wivu pande ya negative, na kuna wivu pande ya positive. Wivu positive ni wakati ambapo unaonea mtu shauku, ningetaka awe hivi, ninaona anapotea lakini mimi nataka, ningetaka, yani kuna kawivu kana kusukuma, yani unataka kabisa apone, ninataka kabisa aokolewe, lakini huyo mtu anakuwa anakataa, anaenda mbali, lakini unamuonea wivu, unasema ninakuonea wivu dada yangu. So kuna negative, kuna positive. So wivu wa Mungu ni positive na wivu wa wanadamu ni negative. So ni vitu viwili tofauti. So mtu akisema tunamwabudu Mungu aliye na wivu, manake anafaa jue ni wivu pande gani. Kama ni negative X, kama ni positive yes. Hallelujah.
Kuna ile 2 Corinthians chapter 11.
Mtu atusomee hiyo. Ni 2 Corinthians chapter 11
Chapter 11. 11. Naweza anzia tu verse 1.
anzia verse 1. Yeah. Ni vizuri, wacha tuone hicho.
Second Corinthians.
2 Corinthians chapter 11 from verse 1.
Wakorintho wa pili 11 kuanzia hapo. Laiti mungechukuliana nami katika upumbavu wangu kidogo. Naam, mchukuliane nami, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu,
Unaona, naonea wivu, maanake wivu wa Mungu ni negative, ni positive.
wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi.
Yeah.
Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa ila yake,
Sikia, so unaona anazungumza kuhusu yani anachelea, anaona.
alivyomdanganya kwa ila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo.
So tamanio la Paulo ni nini? Waweze kufikia kimo ama cheo cha kimo cha nani?
Cha utimilifu wa Kristo.
Cha utimilifu wa Kristo. So kama amemnukuu nani? Amemnukuu Hawa, inamaanisha Mungu alikuwa na wivu juu ya Adamu na nani? Na Hawa. Mungu alitamani, na tutaona mbele vile Mungu alikuwa anawafuatilia Adamu na Hawa kuwarejesha, lakini wanakataa. So tangia mwanzo Mungu alikuwa na wivu kwa Hawa na Adamu. Alitamani wapokee uzima.
Naona Mstari mwingine, Yakobo
Ehe. Yakobo?
chapter 4.
Yakobo wapi?
Yakobo 4.
Na hiyo amemaliza kweli penye ilikuwa isomwe kabisa.
Hiyo ndio ilikuwa nini, maana anasema wivu, na hiyo wivu inataka watu waelimishwe zaidi, wasidanganywe.
Waelimishwe zaidi. Wasidanganywe.
Hiyo ndio wivu ya Mungu sasa.
Ya, ehe. Yakobo ngapi?
Chapter 4 verse 5.
4 verse 5. James. 4:5.
Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yenu hututamani kiasi cha kuona wivu?
Alafu verse 6.
Ututamani kiasi cha kuona nini?
Wivu. Alafu verse 6 anaelezea matokeo ya wivu.
Verse 6 anawaelezea matokeo ya huo wivu sasa.
Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hivyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Kwa hiyo anaelezea wivu wa Mungu kama wivu wa kutoa neema, yaani wivu ya Mungu inatoa neema, sio kama ya mwanadamu.
Ya. Anatoa neema.
Maana wivu wa mwanadamu unaweza elekeza kuangamiza ama kuleta mabaya, lakini wivu wa Mungu unaleta neema.
Ya. Unaleta neema. Amen. Nafikiri imekaa sawa. So Mungu wa wivu inategemea ni wivu pande gani.
Yeye anaenda kufuatilia Adamu kumuuliza uko wapi, sijui nini. Sio ni wivu bado anamfuata.
Ya.
Anamuonea wivu kwa nini
Tutaona mbele kabisa ya huo kumfuata. Hebu sikia. Andika hivi, kutenda dhambi ni kitendo cha kupotea. Kutenda dhambi ni kitendo cha kupotea. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustani wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. So kutenda dhambi ni kitendo cha kupotea, unaenda yani kupotea. So Adamu ndiye aliyeokopa na kujificha. Adamu na mke wake hao ndio waliokopa na kujificha, si Mungu. Mungu hakuokopa dhambi. Mungu yako, watu wakikwambia Mungu anaokopa dhambi anakuwa amekutanganya. Mungu hakuokopa dhambi. Adamu ndio walifanya nini? Waliokopa na mke wake, hao wakaenda wakajificha. So alimuona Mungu, Adamu alimuona Mungu kuwa adui yake. Hiyo andika kabisa kwa nguvu. Adamu alimuona Mungu kuwa adui yake. Sio Mungu, yani Adamu alipotenda dhambi, sio Mungu aliyemuona Adamu kuwa ni adui. Ni Adamu aliyemuona Mungu kama adui yake. Ndio sababu alienda kujificha. Nataka kuwapa mfano mzuri. Acha niwape mfano mzuri. Napatiana mfano. Wangapi wanajua mtu anaitwa landlord? Wakati unalipa pesa in time, mkikutana landlord mnaweza ongea vizuri. Wakati umelalia mwezi wa kwanza, wa pili, na una hela vizuri, ukimwona landlord unafanyaje?
Jifiche.
Unajificha. In case amekukuta kona mbaya, utaongea vizuri ama wakati atakutai akwambie wewe bwana sikuoni, utaongea vizuri?
Hapa tutaongea.
Si utaongea rude. So wakati unamuona unaenda kujificha, manake wewe umeanza kumuona bwana, unamuona kama adui, na zaidi ya yote utaanza kunena vibaya kwake, ama sio hivyo?
kama adui.
Wewe landlord ya kwanga tu mjinga yani. Kuna watu wengine ovyo sana, anafuatilia tu, anaitisha itisha, lakini si ni haki yake. So ni nani ameenda landlord? Ona landlord, si wewe una deni la landlord. Landlord wakati anakuja kutai, ndani yake kweli anakuona wewe ni adui,
Hapana.
Hapana.
anakuona wewe ni mpangaji wake, lakini wewe unaenda kujificha, umemuona yeye kuwa nani?
Adui.